Hey, hey, Binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
I'm telling you. I'm telling you.
Na kuanzia leo tumuite Harmonize King Kong.
We. King Kong wa muziki.
Yeye anakanyaga tu.
Jamani, jina jipya hilo la Harmonize kutoka kwa meneja Dingano.
Kuna movie moja inaitwa King Kong, yule mwamba yule anaipiga helicopter hivi, kuna demo alikuwepo ndani amepakia ikaanguka. Yaani anaichukua ile helicopter anaifanya hivi. Alafu anaifanya hivi. Yaani kama mic niichukue niifanye hivi. Ila Mnyamwezi huyo kuliko wote hapa TZ. Nakwambia hivyo. Kwa hiyo tuongee, yani kwa nini tupepese pepese maneno? Tunaongea vitu ambavyo tunaviona kwa macho. Maana nyadundo hichi mama anaelewa maana yake. Nyadundo maana yake ni toto lililoshindikana. Nyadundo maana yake ni toto lililoshindikana yani.
Yeye anasema nyadundo.
Umeelewa? Nyadundo ni toto lililoshindikana. Kipesa sawa bana, nyadundo. Kiuchafu nyadundo. Kimademu nyadundo. Magari nyadundo. Mashamba, yani nyadundo maana yake ni toto lililoshindikana. Iwe kifedha, iwe yani ni sasa ni neno giant, yani jitu fulani hivi ambalo yani kubwa kubwa, yani liko tough, yani liko ovyo ovyo, unajua zile.
Hiyo ni tafsiri ya Kimakonde ama ni tafsiri ya nini?
Mwambie yeye, kwani yeye asema nyadundo, anaelewa maana yake nini? Na mimi naamini kabisa amejipunguzia heshima. Nyadundo maana yake ni jitu lililoshindikana ulimwenguni. Kama simba basi liko msituni, yani limeshindikana hilo. Kama lile tembo ndo limeshindikana, yani kwamba linavuruga hiyo msitu mzima. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa ninavyokuambia hivyo kitu, maana nyadundo au sio bana? Kwa kiusanii nyadundo maana yake ni msanii, yani lisanii fulani hivi kubwa kubwa kama dunia, yani lipo lipo ili ifika sehemu tunakanyaga hivi. Sasa jitu wewe jitu utaliweza kweli mtu kama wewe? Kwa hiyo H mama anachotakiwa atulie, amngemfuata Diamond kama kweli anamuelewa, kwa sababu mimi ndio maana kila siku nakwambia Mondi yule amuelewi. Kama angemuelewa Mondi Wasafi angekuwa anapiga nyimbo za H Baba. Wewe Wasafi toka izaliwa umeshasikia nyimbo za H Baba zinapigwa? Mpenzi wangu bubu. Wewe ushasikia? Nikuuliza wewe, Wasafi Media washapiga nyimbo ya H Baba?
Mpenzi wangu bubu.
Mbona wanapiga nyimbo za Baba Levo mapua kama yangu? Mbona wanapiga pale nyimbo zake? Baba Levo ana nyimbo gani mzuri? Lakini Baba Levo manyimbo yake yote ya zamani yanapigwa pale. No, sije kufe kufenyeje, sije kufenyeje. Oh, zinapigwa hadi ngoma za kitambo zile. Yeye bwana ngoma zake wapige. Hawamuelewi. Mafans lazima unatakiwa kuelewa hichi kitu. Sawa? Yule bwana hawamuelewi kule upande wa pili. Sawa? Shobo tu zile. Kweli shoboko shobokewa. Sasa shobo gani unazoshoboka hizo watu wakushobokei? Kwa hiyo tunatoa video kule kule. Kwa hiyo Harmonize ndo kwa mara ya kwanza. Ni msanii wa kwanza Harmonize kwenda kutoa video Florida, Miami, Marekani.
Msanii wa kwanza kutoka Tanzania.
Wa kwanza.
Florida hiyo.
Ni kwamba namaanisha kwamba ameenda kwenye kazi zake, maana yake ni kunitua zake, akaona bora ajimix huko huko. Akapiga plan B, anatoa video ngoma. Nani kafanya huko kitu? Yaani sio kwamba umejipanga nenda Marekani kutoa video, no. Umeenda Marekani kwenda kupiga tour zako, maana yake ni show zako za miji hadi miji au wilaya hadi wilaya au mikoa hadi mikoa. You know what I'm saying, my friend? By the way, kuna nitatumia muda mwingi sana huku mbele huku. Subiri nitoe tu video kadhaa huko huko. Hiko ni kitu ambacho mimi sijawahi kuona.
Sijawahi kuona.
Ila wapo waliojiandaa kwamba natoka hapa naenda Marekani kwenda kutoa kivideo cha mwisho. Yaani vipande vipande si vinakuwa vingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipande vinamixiwa, naenda kuchukua kula narudi. Sio uende kwenye show upige mwingi uchukue pointi 3 kule nini ugenini, alafu huko huko ugenini umechukua pointi 3 huko huko ugenini huko, au sio bwana? Unaomba mechi ya kirafiki. Ndio maana yake hizi video hizi, yani hizi video maana yake ni mechi za kirafiki. Amechukua pointi 3 na mechi ya kirafiki anahitaji vile vile. Maana yake ni uhuru na amani utawala. Maana yake kajipanga. Tua, kazi, video, kazi yake. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona iko right sana. Na hamna msanii aliyofanya hivyo. Chukua hiyo. Mwambie ndo kasubutu.
Lakini Mwambino alikuwa mix vipande vya kibongo na vipande vya kwenda kupiga na kina Clothes, you know what I'm saying, my friend? Maana yake kulikuwa na kazi tu, sio kulikuwa na show au kulikuwa na matamasha ambayo ameenda kuyafanya kule akajimix kufanya vitu vingine. Ah, no.
Mbino.
Ila Harmonize kaenda kufanya kazi, kaenda kupiga tour zake kule. Akaona bora apige 442 huko huko juu kwa juu. Anatoa video.
Amewapelekea huko.
Yeah, of course, mwisho wa siku amefanya kitu ambacho kwangu mimi nimependa sana na naweza hata mafans wenyewe wataenjoy kwa hichi kitu.
Harmonize balaa mwaka huu 2023.
Sema sasa hivi.
Sasa management, angalia management imempeleka Marekani, amekwenda kwenye show, amemaliza kufanya show Marekani, au sio bwana? Sasa anatoa nyimbo mbili ama tatu zinatoka kwa pamoja. Wanaleta dharau. Sasa ngoja zitoke nyimbo mbili tatu zije hapa, zitiwe kwenye mtandao, uangalie zitachukua muda gani na viewers watakuwa wangapi. Hey.
Kwa hiyo Konde Boy amekuwa ni tishio sasa hivi. Konde Boy ni tishio.
Ya, anatisha, anatisha. Konde Boy ni tishio. Harmonize ni balaa kwenye kutoa nyimbo, kuwa mbunifu kweli kweli. Kwa sababu kumbuka ni miaka 4 imepita hamo, unatoa nyimbo mbovu mbovu. Mwaka umeanza huu unatoa nyimbo sasa zimenyooka.
Kwa hiyo sasa hivi mwalimu wa Harmonize amebaki kuwa mtazamaji.
Mwalimu anamwangalia, anamwangalia babu, anamwangalia mwanafunzi ambaye ni mkali, mwanafunzi ambaye anakwenda kwenye kuitafutia namba moja ile ni yule aliokopo Marekani huko.
Siku zote jeshi huwa halishindwi. Yaani jeshi kazi yake ni kupambana, no retreat no surrender. Yaani jeshi mbele kwa mbele. Anaweza na ameona kwamba anaweza kufanya peke yake, na ndio maana akaamua kujitoa WCB na kupambana akiwa yeye kama yeye na Konde Gang.
Ukipita pita mtandaoni inasemekana kwamba Diamond Platnumz anamchukia Harmonize kwa sababu Harmonize anafanya vizuri. Wewe unavyoona kwa haraka haraka, ni kweli kwamba Diamond Platnumz anamchukia Harmonize kwa sababu Harmonize anafanya vizuri?
Ya, sina uhakika na hilo kwa sababu siku zote kwenye riziki huwa hapakosi fitina. Ya, yani katika utafutaji ukimwona mwenzako anafanikiwa na wewe ukiwa unafanya kazi hiyo, inategemea. Usifikiri kwamba mafanikio yako wewe kila mmoja atakuwa anayakubali. Inategemea kwamba kwa nini anamchukia, maanake amemkubali, anaweza. Siku zote huwezi kufanikiwa bila kuwa na maadui na huwezi kufanikiwa bila kuwa na watu wa kukusupport. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, vipo, vipo na vipo sana, sio kwetu tu, hata mbele kwa wenzetu. Kwa hivyo vitu vipo, baadhi ya wasanii wanatupiana vijembe kwenye mitandao, lakini ni vitu vya kawaida. Ila mimi kikubwa na msii Konde Boy, jeshi, pambana baba.
Wanasema kwamba Harmonize anafanya vizuri kwa sababu alienda kuwaona wazee kule Tandahimba, wamuongeze kidogo chaji, wamchaji kidogo, wambusti, akanyage nyungu.
Kwa hilo mimi sina uhakika sababu uchawi mimi mwenyewe siuamini, isipokuwa kujua ndo kunatakiwa. Kama ikikuwa uchawi ni kujua, ina maana wengi wanaloga lakini hawajui. Ina maana yule ni kipaji tu cha Mungu kampa. Unajua kitu kizuri mara nyingi duniani si binadamu jinsi tulivyo. Kila mtu hawezi kupenda katika maendeleo ya binadamu mwenzake. Lakini sasa pakuwa Mungu ndo ashapanga awe vile yule, huwezi kumrudisha tena nyuma. Na mimi namuombea tu kila laheri, aendelee kupasua tu kama wanamuziki wengine. Kama kina Dick Rose, kina nani Marekani. Si ndugu zake tupo na tunamwangalia kwa macho yote.
Sasa ukiangalia kwa haraka haraka mzee wangu, Harmonize amekuwa ni msanii pekee kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Harmonize ana kitu gani cha ziada ambacho kinamfanya yeye Harmonize afanye vizuri kwenye game?
Aha, sawa, kutegemeana na juhudi zake, harakati zake, jinsi alivyojiweka na yeye mwenyewe anavyotaka atoke kimaisha, ndio maana unamkuta Konde Boy anafanya vizuri katika maeneo ya muziki. Kwa hiyo anajitahidi kutokana na akili yake aliyokuwa nayo au majukumu ambayo ameshajiwekea kwa bwana, mimi nataka niwe msanii wa aina hii au niwe msanii ambayo yani kila mtu anielewe, yani kidunia au nijulikane kidunia kwa mimi ni msanii ambaye naitwa Konde Boy.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana mzee wangu, Harmonize aliondoka pale kwa Diamond Platnumz na maneno yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize atapotea kwa sababu ameondoka kwa Diamond Platnumz, lakini Harmonize hajapotea. Tunaona Harmonize anapiga show kali sana mpaka Marekani.
Aha, alikuwa ameshajizatiti kwa kujua kuwa anaondoka hapa, najua anaenda kufanya kitu gani mbele ya safari, kwa sababu unapoondoka sehemu ya aina yoyote anakuwa tayari umeshajiandaa, umejiandaa kwa kila kitu, umejiandaa kupambana na yale ambayo yatakukuta, umejiandaa na kukutana na yale ambayo atakuwa anaongea wanadamu, kwa sababu wanadamu wanaongea mambo mengi, na hata Huyu aliyekategemea kwa hawezi kufika eneo lile au kufika hatua ile, basi unajua yule alikuwa amepotea, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ana akili zake na anaelewa anachokifanya. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kuondoka kwa Diamond Platnumz, kijana alijipanga huyu.
Alikuwa tayari kishajipanga na anajua anaelekea wapi na anaenda kufanya nini.
Sasa wengine walisema kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee, kukanyaga nyungu, kuongeza mikoba ili kwamba asiporomoke kwenye game. Wewe unavyoona mzee wangu kwa haraka haraka ni kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee, kukanyaga nyungu ili kwamba asiporomoke kwenye game kwa sababu ameondoka kwa Diamond.
Hapana, ni fikira mbaya za wanadamu, kwa sababu kila mwanadamu ana muono wake wa kimaisha na anaangalia nini anachokitegemea kifanye. Unaona? Kwa hiyo wao wanaongea kwa sababu wao hawezi kujua Harmonize alienda kule ni kwao. Hakuna mtu ambaye anasahau mila za kwao. Nani anasahau mila za kwao? Kwa hiyo kila mtu anafanya kile jambo kutokana na mila zake alikozaliwa. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize hajaona wazee ili wamng'alishe nyota
Hapana, hapana, hiyo ni mawazo ya wanadamu tu, lakini yeye hakufanya hivyo. Alienda kama nyumbani kwake na wale wazee kwa baada ya kumpenda ndio akamfanyia waliomfanyia, kwa sababu yale alifanya chumbani, alifanya hadharani.
hadharani kabisa.
Basi hamna shida.
Mzee wangu Harmonize amekuwa na maadui wengi sana. Unavyokuwa unaona Harmonize na maadui wengi sana. Maadui hawa wa Harmonize watamporomosha kweli Harmonize ama tu wanamtikisa tikisa hivi?
Hawataweza kumpromosha na atazidi kupanda juu na juu. Mimi namwambia hata mwenyewe Mondi akae vizuri kabisa kabisa.
Mondi ajipange kwa Harmonize.
Pange vile vile. Asilete adui, yaani afanye kazi na yeye anafanya kazi, ajipange.
Diamond.
Yeah.
Kwa hiyo muda sio mrefu Diamond ataporomoshwa na Harmonize.
Bila shida, bila shida, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwenye utendaji wa kazi. Kwa sababu hata unapolima shamba inabidi utegemee kuwa ulime shamba eneo kubwa upate mavuno mengi. Kwa hiyo na yeye lazima awe na juhudi na kazi zake anazofanya ili afanikiwe.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.